Wakizungumza wilayani Lushoto baada ya kero ya ongezeko la mbwa wa mitaani kusababisha baadhi ya watu kujeruhiwa kila wiki watu watano, huku wakilalamikia tiba ya sindano za kichaa cha mbwa kuwa gharama yake ni kubwa, baadhi ya waathirika wamesema.
Mifugo ambao wanasimamia masuala haya ya mbwa, kwamba sasa wachukue action na mbwa wale wote waweze kuuawa, kwa sababu tayari wanatutia hasara ndani ya jamii yetu. Kwa sasa yule ambaye anahusika na mambwa, wana mifugo labda wa wilaya anafunika na mambwa kwenda kuua, basi apewe kibali cha go ahead na mbwa wote waweze kupigwa risasi, wale ambao wanazagaa hovyo, kwa sababu mbwa wana sheria zao, wanatakiwa wawe ndani.
Lazima sasa serikali iangalie namna ya hizi gharama, kwa sababu kwa 25,000 bado ni kubwa kwa wale wananchi ambao wako kule kijijini. Maisha ni maisha ya chini. Ifike mahala serikali ipunguze, na hata ikiwezekana inaweza ikaona namna ambavyo inaweza ikapeleka chanjo hizi hata bure, kwa maana bila malipo katika maeneo yetu.
Mganga Mkuu wa Halmashauri ya Wilaya ya Lushoto Dr. Godfrey Andrew amekiri kuwepo kwa ongezeko la mbwa wenye vichaa, kisha akatoa takwimu za watu wanaodhuriwa na mbwa hao.
Mheshimiwa Diwani, ni sahihi. Sasa hivi ni kweli wananchi wengi wanang'atwa na mbwa, na sisi kama idara ya afya kwa wastani kila mwezi tunapokea sio chini ya watu watano waliong'atwa na mbwa. Kwa hiyo sasa hapo kuna mambo mawili: wananchi wenyewe wanaofuga mbwa wanatakiwa wahakikishe kwamba wale mbwa wanawadhibiti, lakini pia wahakikishe hao mbwa wanachanjwa.
Kufuatia hatua hiyo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Lushoto Ikupa Mwasyoge amewaagiza watendaji wa serikali za vijiji hadi kata kuanza kampeni ya kuwaibua mbwa wote wanaozurura mitaani.
Watendaji wa kata na vijiji kuhakikisha mbwa wote wanaozagaa taarifa itolewe mapema ili hatua stahili za kuweza kuangamiza mbwa wote wanaozurura ziweze kuchukuliwa. Lakini tunaendelea kutoa wito na wote ambao watakutwa wanazunguka bila kuwa na uangalizi wowote, mfugaji wa mbwa au mmiliki wa huyo mbwa atatozwa faini ya shilingi 50,000 mpaka shilingi 300,000, itategemea na jinsi ya kosa na hali ambayo amekutwa nayo.
Kutoka hapa wilayani Lushoto mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.